Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, kwa sasa tutaendelea na somo la hisabati darasa la 5 na tutaendelea na kipengele cha mada yetu ambayo ilikuwa inahusiana na wakati, kipengele ambacho kinahusiana na kuzidisha vipimo vya wakati. Unapozidisha vipimo vya wakati, zidisha muda uliopewa kwa namba. Anza kuzidisha kipimo kidogo, kisha kipimo kikubwa. Sasa tuangalie kuzidisha sana dakika. Kuzidisha ni sawa na kujumlisha kwa kujirudia rudia. Saa moja ni sawa na dakika 60. Inatakiwa uzingatie unapokuwa unazidisha, zingatia huo uhusiano. Uhusiano huu unasema kwamba saa moja ni sawa na dakika 60. Sasa hapa tumepewa swali mfano wa kwanza ambao unasema kwamba saa 2 na dakika 10 uzidishe na 3. Kumbuka katika kuzidisha inatakiwa uanze na kipimo kidogo unaenda kikubwa. Kwa hapa tutaanza na dakika, ndio kipimo kidogo. Kwa hiyo hapa utachukua 10 mara 3 ni ngapi? 10 mara 3 ni 30. Unajiuliza, je, hii 30 hii iliyopatikana inafika 60? Kumbuka saa moja ni sawa na dakika 60. Je, inafika 60? Kwamba inafika saa? Haifiki saa. Kama haifiki saa, unaiacha jinsi ilivyo, hauibadilishi. Kwa hiyo tunaiweka jinsi ilivyo hapa. Tutajaza kwamba hapa ni 30. Kwa hiyo unakuja hapa 2 mara 3 ni ngapi? Ni 6. Kwa hiyo hapa tunaandika 6. Mfano mwingine ni huu hapa. Tuna saa 2, tuna masaa 7 na dakika 21. Kwa hiyo hapa tutachukua dakika tuizidishe kwa 4, alafu saa tuizidishe kwa 4. Kwa hiyo tunaanza na dakika 21 mara 4 ni ngapi? Inakuja 4, inakuja 8. Kwa hiyo inakuja dakika 84. Je, hizi dakika 84 zinafika saa? Ndio, zinafika saa. Kama zinafika saa tunazibadilisha kwanza. Kumbuka saa moja ni sawa na dakika, saa moja sawa na dakika ngapi? Sawa na dakika 60. Kwa hiyo hapa manake unachukua 84 unatoa 60, unabakiza ngapi? 4, unabakiza 1, unabakiza 2. Kwa hiyo hapa manake hii 60 kumbuka ni sawa na saa moja. Hapa tuna saa moja na dakika 24. Kwa hiyo hapa tutaandika 24 dakika, lakini hii saa moja hii, hii saa moja hii tunaenda nayo kichwani, tutakuja tuweke hapa. Kwa hiyo unachukua 7 mara 4. 7 mara 4 ni ngapi? Inakuja 28, na ile moja tuliyoenda nayo kichwani itakuwa 29. Tunakuja mfano mwingine ambao ndo huu ambao unasema kwamba masaa 5 na dakika 16 uzidishe kwa 6. Kwa hiyo tunachukua 16 mara 6 kwanza. 6 mara 6 inakuja 36. 1 mara 6 6, na ile 3 9. Kwa hiyo ni 96. Kwa hiyo hii 96 tunajiuliza inafika saa? Ndio, inafika saa. Kama inafika saa inatakiwa tuibadilishe, tuweke katika mfumo wa saa. Kumbuka saa moja ni sawa na dakika 60. Kwa hiyo hapa manake ni saa moja. Hapa tukichukua 96 tukatoa 60, manake tutapata 6, tutapata ngapi? Tutapata 3. Kwa hiyo ni sawa sawa na saa moja na dakika 36. Kwa hiyo hii dakika 36 tunaiweka hapa. Alafu hii saa moja hii tunaenda nayo kichwani. Hii 60 sawa sawa na saa moja. Tunaenda nayo kichwani hii saa moja. Tutakuja tuiongeze baada ya kuizidisha. Kwa hiyo tutachukua 5 mara 6 ni ngapi? 5 mara 6 inakuja 30. Na ile moja tuliyoenda nayo kichwani itakuja 31. Kwa hiyo jawabu hapa ni hilo. Ni saa 31 na dakika 36. Sasa tuende kwenye kipengele kingine ambacho kinahusiana na kuzidisha siku na saa. Kumbuka katika kuzidisha siku na saa hapa inatakiwa uzingatie uhusiano uliopo kati ya siku na saa ambao ni kwamba siku moja ni sawa sawa na saa 24. Kwa mfano hapa umepewa swali ambalo linasema kwamba siku 4 na saa 3 mara 7.
Maana hapa utachukua 3 mara 7 ni ngapi? 3 mara 7 unapata 21. Je, hii 21 inafika siku? Hapana. Kama haifiki siku tunaandika jinsi ilivyo. Kwa hiyo hapa tutaandika 21. Tunakuja hapa 4 mara 7 ni ngapi? 4 mara 7 inakuja 28. Kwa hiyo hapa ni 28. Tunakuja swali jingine ambalo ndo hili hapa. Inasema kwamba siku 6 na saa 12 mara 4. Siku 6 na saa 12 mara 4. Hapa unazidisha, unachukua 12 mara 4 inakuja 48. Inakuja 48. Unajiuliza hivi hii 48 inafika saa? Ndiyo, inafika saa. Kwa hiyo nataka tuibadilishe kwa masaa. Hii hapa kumbuka saa moja sawa na masaa 24. Kwa hapa ni masaa ni siku mbili hapa kwa 48. Hapa maana yake kuna siku mbili. Kwa kama kuna siku mbili maana yake kwa upande wa saa tutakuwa hatuna, ni 0. Ila mbili, hiyo siku mbili tutakuja tuzihamishie huku kwa siku. Kwa utachukua 6 mara 4 ni ngapi? 6 mara 4 inakuja 24. Na ile mbili yale masaa mawili tuliyoenda nayo kichwani tukiweka hapo kwa 24 yatakuja 26. Kwa ni masaa 26 na saa 0. Tunakuja hapa swali jingine ambalo linasema kwamba siku 8 na masaa 20 uzidishe kwa 2. Kwa hiyo utachukua 20 uzidishe kwa 2 ni ngapi? 20 ukizidisha kwa 2 inakuja 40. Unajiuliza je, hii 40 hii inafika siku? Ndiyo, inafika siku, kwa sababu siku moja ni sawa na 24. Kwa hiyo inafika 24 na inazidi. Kwa hiyo hapa maana yake tutakuja tutoe 24 hapa. Tukitoa 24 inabaki 6, inabaki ngapi? 1. Kwa hapa kuna baki hii ni inabaki 16 hapa. Ni masaa 16. Lakini hii kumbuka 24 sawa na 1. Kwa hiyo hii moja tunaenda nayo kichwani. Tunakuja kuiweka kwa siku hapa. Lakini tunazidisha kwanza. Tunachukua 8 mara 2 inakuja ngapi? Inakuja 16. Na ile moja, ile siku moja tulienda nayo kichwani. 16 ukijumlisha moja itakuwa ngapi? Itakuwa 17. Sasa hapo tunaenda kwenye kipengele kingine ambacho kinahusiana na kuzidisha miaka na wiki. Miaka na wiki. Kumbuka mwaka mmoja na wiki ngapi? Na wiki 52. Mwaka mmoja na wiki 52. Kwa hiyo ikiwa inafika 52 tutakuwa tunahamisha. Kwa hiyo unazidisha kawaida hapa. Unachukua 6 mara 5 ni ngapi? 6 mara 5 inakuja 30. Je, unajiuliza hii 30, hii wiki 30 inafika mwaka mmoja? Hapana, haifiki mwaka mmoja. Kwa hiyo tunaandika 30 jinsi ilivyo. Haya, tunakuja hapa. 8 mara 5 ni ngapi? 8 mara 5 inakuja 40. Kwa hiyo tunaandika 40 hapa. Tunakuja hapa 21, nani, miaka 5 na wiki 21. Miaka 5 na wiki 21. Kwa hiyo nachukua 21 mara 4 kwanza, wiki 21 mara 4. Ambapo inakuja ni 4 ni 8. Unajiuliza, je, hii 84 inafika mwaka? Ndio, inafika mwaka. Kwa sababu mwaka mmoja na wiki 52. Kwa hiyo utachukua hii 84 utoe 52. Ukitoa inabaki ngapi? Inabaki 2, inabaki 3. Kwa hiyo hapa manake tuna hii 52 hii ni sawa sana mwaka mmoja, lakini 32 ndo inayobaki, ndo wiki zinazobaki. Kwa hiyo hapa ni wiki 32, lakini hii 52 ambayo ni sawa na mwaka mmoja tunaenda nayo kichwani. Kwa hiyo tunachukua 5 mara 4 ni ngapi? 5 mara 4 inakuja 20, na ule mwaka mmoja tulioenda nao kichwani itakuja 21. Kwa hiyo ni miaka 21 na siku na wiki 32. Tunakuja swali jingine ambalo linasema kwamba miaka 3 na wiki 25 uzidishe kwa 4.
Utachukua hapo, utachukua 25 mara 4 inakuja ngapi? Inakuja 100. Unajiuliza, je, 100 hii inafika mwaka? Ndio, inafika mwaka, kwa sababu mwaka mmoja ni sawa na 52 na hii 100 inazidi 52. Kwa utachukua 100 utoe 52. Utoe 52 unabakiza 8, unabakiza 9 kutoe 5 baki 4. Kuna bakiza 48. Hii kumbuka 52 ni sawa na mwaka mmoja. Kwa hiyo kwa upande wa wiki manake tutaandika 48 ndizo zilizosalia, lakini 52 kumbuka ni sawa na mwaka mmoja, kwa tunaenda nayo kichwani. Halafu hapa sasa tunachukua 3 mara 4 ni ngapi? 3 mara 4 inakuja 12, na ile moja tulienda nayo kichwani itakuja ngapi? 13. Kwa hiyo ni miaka 13 na wiki 48. Kwa hiyo naomba sasa tuende kwenye kipengele kingine ambacho kinahusiana na kuzidisha miaka na miezi. Katika kuzidisha miaka na miezi natakiwa uzingatie uhusiano uliopo kati ya miaka na miezi. Mwaka mmoja ni sana miezi mingapi? Sana miezi 12. Mfano hapa mpewa swali ambalo linasema kwamba miaka 3 na miezi 2 uzidishe kwa 8. Hapa maana yake tutaanza kuzidisha miezi kwa 8. 2 mara 8 ni ngapi? Inakuja 16. Haya, je, unajiuliza je, hii 16 inafika mwaka? Ndio inafika mwaka. Kama inafika mwaka natakiwa ibadilishe. Kwa hiyo hapa tutaibadilisha. Unasema kwamba kama mwaka mmoja ni sawa na miezi 12. Je, hii miezi 16 ni sawa na miaka mingapi? Unafanya hivi na kufanya cross multiply hapo. Maana utachukua 16 mara moja ugawanye kwa 12. Kwa hiyo utachukua 16 ugawanye kwa 12. Ugawanye kwa 12 hapa itakuja mara moja. Moja mara 12 ni 12. Na baki 4. Kwa hiyo ni miaka moja, mwaka mmoja na 4 ya 12. Na 4 ya 12. Hii 4 ya 12 haijafika mwaka, kwa hiyo inatakiwa ibadilishe iwe katika mfumo wa miezi. Ili kubadilisha kwa katika miezi unazidisha kwa 12, kwa sababu mwaka mmoja sana 12. Kwa unazidisha kwa miezi 12. Zidisha kwa 12, hii 12 na 12 zinakwisha. Kwa hiyo tabaki miezi 4. Kwa hiyo hapa manake hii 16 ni sawa na mwaka mmoja na miezi 4. Kwa hiyo hii 4 tunaandika kwenye miezi, halafu moja tunaenda nayo kichwani, tutakuja tuiweke hapo kwenye miaka. Kwa nachukua 3 mara 8 ni ngapi? 3 mara 8 itakuja 24. Ukiweka na ile moja tulienda nayo kichwani itakuja 25. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, naomba usisahau kusubscribe kwenye channel hii ya FRANCADEMY, lakini pia naomba ufanye haya maswali. Asante sana kwa kutazama. Karibu uendelee kutazama channel hii ya FRANCADEMY.